Nataka Tanzania salama ndivyo itakavyokuwa.
Bring it on.
Najua wachache ndio mna imani.
We hear you, Daddy.
Bwana asifiwe sana. Musa alikuwa anachokifanya ndicho kinachotokea. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wanasikia kiu, anashika fimbo la mkono, anapiga ardhi mwamba, wanatoa maji. Tunaona Mungu. Niongee tena. Haruni alipewa wajibu wa kwenda hekaluni. Wa kwenda wapi? Hekaluni. Lakini kabla hajaingia hekaluni, anawa mikono. Leo watu wamejaa hofu, hawajiamini, jamani oh, oh, jamani oh, oh. Nakwambia tena, ugonjwa hauui. Hofu. Hivi tu nikiongea rais akasema jamani, huu ugonjwa hauui sasa kama tunavyofikiria sisi. Hasa kinachowafanya watu wafe ni hofu zao, mashaka yao, hawajiamini. Yaani akipata mafua tu. Wakati kwani wangapi mmekaa na mafua miaka mingi tu? Mlikufa. Sasa ngoja twende sasa. Nimeshaongea habari ya maji ya Musa, sawa? Umeelewa kwanza Musa alikuwa pia ni mjumbe wa maji. Alikuwa anapita bahari haimsumbui. Tuko sawa? Musa alichukua anaamuru kuhusu la maji ndio inatokea. Mshatasikia siku moja Musa anashia moto. Japo wakati Mungu anamtokea yeye Musa, alifanyaje? Alikuja kama moto. Lakini baada ya pale Mungu hakumtia Musa kama moto. Nilikwambia cha kwanza, kwa sababu wajibu wa Musa alikuwa ni kusala kuvushavusha watu kutoka mto mwingine kwenda mto mwingine. Ndio maana baada ya kuzaliwa, baada ya miezi mitatu wakamtupa kwenye safina. Kwa ili kila safina kinaelea juu. Maana yake nini? Maji yaanze kumuelewa Musa. Yaanze kumsikiza Musa. Na yale maji yakaamuriwa baada ya Musa kutua tu, kile kisafina hakikwenda machakani mambo wale. Kilielekea mahali binti Farao alipo. Anga ya.
Bring it on.
Nimetoka Kilombero, sorry. Yaani yale maji yakaanza kumtii Musa alipokuwa tu maji pa. Kile kisafina hakikwenda kwingine. Kitafuta mahali binti mfalme anapenda kwenda kuogelea. Wakati wengine wanaacha wakazi wanasema mimi na kwa sababu ya corona. Ndio wakati Mungu anakwenda ku promote wewe.
My Father.
Ile safina maji yanamtii Musa mapema. Musa hata kuongea juu, lakini maji yanamsikiliza. Maji yanamuelewa. Maji yanamsikiliza Musa, anataka twende wapi? Tuko sawa? Unasikia? Musa mdogo, lakini maji yanasema sasa jamani, tunakubaliana mawimbi yapige kuelekea anapoogelea binti ya mfalme. Kwa maji akapeleka safina mpaka kule. Na ujue alikwenda mpaka mahali alipo. Ni hatua chache tu, kwa sababu ukienda mbali zaidi kuna kina kirefu. Kwa hiyo ni hatua chache tu, alafu wakageuzwa wote waone. Waliona wa kwanza wakasema nini ile pale? Binti mfalme akasema kileteni kisafina. Alipofungua kisafina kamwona mtoto mzuri Musa. Tupo sawa?
My Father.
Umenisikia? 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 Wale wenye hofu wote wataondoka. Wao wakubwa kwa wadogo, wenye vyeo wasiokuwa na vyeo, ndio wakati wa kupanda cheo pia.
Receive it.
Warure. Haleluya. Sasa unaona, wasikie jamani, mtumishi na roho mbaya wewe. Yes, na roho mbaya tena hivyo kama dagaa. Dagaa unamchemsha na kuangalia tu. Unameza na kumtapika na kuangalia tu. Wewe nitapika. Na ndio dagaa nyingi huwezi kula dagaa wengi. Ukila dagaa wengi lazima utapike. Chunguza kwa sababu hakufungi macho. Niko macho tena wewe. Unanikanga na kutazama tu. Ndio maana wengine bidi wakate vichwa. Waondoe kuangaliwa. Tutoke hapo. Twende kwa Elia. Sasa umeelewa mambo kwa swala maji kwa sasa? Wanasema mbona mikono, yes, good.
Bwana asifiwe sana. Huu ni wajibu pia ili kukubalika, ili kusikilizwa. Umenisikia? Siku hizi yani ustaarabu ulikuwa umekosekanika. Wewe mheshimu nani? Bwana asifiwe. Haleluya. Nimepata ustaarabu. Asika hata mlikuwa mtumiaga hata chumvi kupiga mswaki. Wengine ndio msema mlikuwa mtumiaji. Ni uko fresh unachao mwendo. Sasa karibu napiga mswaki by fire by force. Unanyoka taratibu. Ustaarabu unakuja. Haleluya. Heshima yako. Siku hizi watu ndio walikuwa wafufi. Kuna mtu alikuwa afui, anavaa nguo siku 4. Nani mwanamke? Baada ya corona akafua. Ah, toa kwa nini mwanamke? Sasa watu kutoka chachu inabidi mfike nyumbani unavua. Bahati mbaya sana wengine kama hamna chumba cha nje, hapana hali yako. Lakini inabidi ufanye tiba kwa kwake. Sababu umekuja. Wangapi sema mwogi? Hamna. Watu wanaoga. Ni kuoga tena maji ya moto. Maji ya moto. Wamesema maji ya moto. Sasa hivi malimao imekuwa ni dili.
Karatusi.
Nimeona Kongo, nimeona Kongo.
Yes.
Miti magunia hizo majani Kongo yanauzwa.
Nyungu.
Watu wanapigwa nyungu. Watu wanachemshwa. Haleluya. Tutaelewana. Mno wakati utajua hata mabinti hawana asivi kutoka bibi ndio kwa utampata. Anasiwa anaoga. Mungu anabadilisha. Na nywele ananyoa. Maana ukiziacha nazo zinahifadhi corona. Tena kwenye habari ya moto.
Preacher, my father.
Okay, baada ya maandiko msiogope, sawa eh? Ndapa andiko la Haruni na ndapa andiko la Haruni kwamba asiingie mikono mitupu, asiingie mikono bila kunawa. Nitawaambia ndapa andiko. Pia tafute ni kati ya Nyakati au Kutoka Hesabu, tutakutana ile andiko. Ona sio sawa. Tuende kwenye habari ya Elia. Mahali imeandikwa Haruni anawe mikono kwanza ili wanawe mikono kwanza ili wasije wakafa, ili wasife. Twende kwa habari ya moto wa Elia. Kutokana na mujibu wa wanasayansi nataka leo kuichia, wanazungumza kwanza huu ugonjwa hautaki joto. Hautaki nini? Fire. Tuko sawa eh? Takwambia kilili je pia. Na tunaonyesha mkono pale na chumvi. Kwani pia nimekwambia nimesema kwanza kuja na chumvi eh? Mimi sikutaka mchungaji na chumvi leo. Mchungaji mwambiaje? Niambie. Hapo sawa. Mimi sikutaka tu ya chumvi leo. Nilikuwa nataka mimi nitakuwa na chumvi ambayo nitaweka kwenye maji, nitakwambia. Na maana pia chumvi kila ukizidisha chumvi kidogo kunakuwa na moto tumboni. Tutaendelea baadaye. Sasa kwa nini nimesema haya? Okay, kwa nini tuende kwa sheria? Okay, watu wanasema kwamba ugonjwa huu au virusi hawa virus hawa wa COVID hawahitaji moto. Nikamwambia sasa, nikamwambia nini? Mungu wetu moto ulao. Lakini tukitoka pia kuna habari ya Musa, kuna habari ya Joshua. Kuna wakati unapigana vita ili mfalme awe salama, jua liwako pande moja, upande mwingine na giza. Hautanielewa. Mmoja wa mataifa alipigania nani Joshua ili kuingia kumiliki Kanaani. Ilikuwa mataifa ngapi? 7. Unakumbuka eh? Eh?
Yes, Daddy.
Unakumbuka? Mfalme mmoja wa Gibeoni alikuwa na uchumi mzuri sana, watu wenye hela za kutosha, watu maarufu, watu wenye jina lenye hekima dhadhima, walikuwa watu hodari wa fedha. Na kwa sababu hiyo alikuwa na maadui wengi Gibeoni.
Mingine wafalme mwingine akapiga piga piga piga, Mgibeoni akamwacha. Yoshua ile sura ya 10. Kuanzia mstari ule wa 5. Mstari wa 8. So utakuta jua Gideoni alipoona sasa nini kifanyike ili watu wa salama, ili Gibeoni wawe salama, akaamuru jua lisimame upande wao, jua liwake kule, lakini kule kwenye vita giza liwepo, ili yale mawe yanaposhuka ya barafu kuwapiga wasitambue kwa haraka.
Yes. Joshua 10 kuanzia mstari wa 5. Anasema ndipo hao wafalme watano wa Waamori, mfalme wa Yerusalemu na mfalme wa Hebron na mfalme wa Yarmuth na mfalme wa Lakishi na mfalme wa Eglon wakakutana pamoja, kisha wakakwea wao na jeshi zao zote na kupanga malango yao kinyume cha Gibeoni.
Wakaungana. Kinyume cha nani? Sio Gideoni, Gibeoni nimeongea hivyo, sawa eh?
Yes, Daddy.
Wakapanga kinyume mataifa matano yakawa kinyume na Gibeoni
Na kupiga vita.
na kupiga vita.
Ndipo watu wa Gibeoni wakatuma wajumbe kwenda kwa Yoshua huko.
Sasa nini kitokee? Wanajua Joshua amashua ana uwezo wa kimungu ndani yake, ana agano la Bwana ndani yake.
Yes. Oh, we hear you, Daddy. Bring it on.
Kama ilivyo siku ya leo, una agano ndani yako, uwezo wa Bwana uko juu yako, hakuna cha kukuzuia Samuel.
Come on. Oh, yes. I receive. Preach on, my father. You were born to do this.
Sasa okay, huyu mfalme wa Gibeoni akajua okay, sasa nini kitokee hapo?
Do it, Papa.
Kuna mtu mmoja habari zake zinatisha.
Oh, yes.
Tupo sawa? Huyu jamaa akifika tu, sina mashaka wako watu wangapi wamekusanyika katikati ya hawa wabunge 10.
Jesus. Ha.
Sorry. Nimeongea nini eti nimeropoka nini?
Preach.
Katikati ya viongozi majina yao waliokuwa kule.
Yeah.
La wana.
Bring it on.
Kumbuka hapa abaki Gibeoni peke yake. Na mtu anayejua mwingine ambaye hana vita naye ni Joshua.
Bring it on.
Nini kitokee? Inabidi atume wajumbe waende kwa Joshua.
Yes.
Lakini pelekwa hajui kwamba pia Joshua pia ni adui yake.
Preach on.
Takwambia baadaye. Soma Biblia.
Anasema ndipo watu wa Gibeoni wakatuma wajumbe kwenda kwa Yoshua huko Gilgali malangoni, wakamwambia,
Ndio.
usielekeze mkono wako hata ukatuacha sisi watumishi wako.
Cha kwanza wanasarenda na kujiita watumishi wa Joshua.
Uje kwetu upesi,
Uje kwetu upesi,
utuokoe na kutusaidia,
utuokoe na kutusaidia.
kwa sababu wafalme wote wa Waamori wakaao katika nchi ya vilima wamekutana pamoja juu yetu.
Ndio.
Basi Yoshua asema, basi Yoshua akakwea kutoka Gilgali, yeye na watu wa vita wote pamoja naye.
Ndio. Hebu nenda 13.
Mstari wa 13. Mstari wa 13.
Okay, ngoja kwanza. Umeshaenda kwanza hapo. Uone kwamba maadui walikusanyika hapo, watu watano, mataifa matano.
Yes, Daddy.
Wanataka kumpigana na Mgibeoni.
Yes.
Tuko sawa? Hawa wana hasira Mgibeoni.
Yes.
Wanataka wamwangamize. Na kwa nini? Kwa wanataka wamwangamize kwa sababu gani? Kwa sababu waligundua wao hawana uwezo wa kiuchumi vizuri. Ilibidi waungane. Lazima wakajua wanasikia pia Joshua na anafanya vitu visivyo vya kawaida. Endelea kusoma kama umeshaelewa.
13 anasema ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia.
Listen. Ndipo jua likasimama. Sio jua lingine. Ili la sasa ndio kuja.
Bring it on.
Likasimama. Likasimama pande gani?
Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha kujipatiliza juu ya adui zao.
Endelea.
Hayo je, hayakuandikwa ndani ya kitabu cha Yashari? Basi jua likasimama Likasimama kimya katikati ya mbingu, wala halikufanya haraka kuchwa
Halikufanya haraka kuchwea
kama muda wa siku nzima.
kama muda wa siku nzima.
Haikuwapo siku nyingine mfano wa siku hiyo katika siku zilizotangulia mbele yake, wala katika hizo zilizoandama baada yake.
Endelea.
Hata ikawa yeye Bwana akasikia sauti ya binadamu, kwa kuwa Bwana alipiga vita kwa ajili ya Israeli. Basi Yoshua akarudi na Israeli wote wakarudi pamoja naye mpaka Maragoni hapo Gilgali.
Mbona uzima hali hapo? Hebu rudi 12, rudi 12, mstari 12.
Mstari wa 12. Ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua simama, simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi.
Ndio. Hapo ndo kaka. Wait, mtu wa Mungu. Yaani jua likawa sema wapi? Kwa Gibeoni. Hebu jua Bwana kwa kio peke yako.
Receive it.
Jua Bwana kwa kio peke yako. Now listen. Kuna kitu kinaitwa na sana P B. Unakumbuka eh?
Yes.
Vitamini D unapata wapi? Wasana wenzangu kisika aha. Okay. Inapatikana wapi? Kwa maana nyingine ukiona vitamini D kwa sawa.
Uhitaji malimao.
Sasa vitamini D ni yenye uwezo wa kuponya joto ndani ya yule mtu. Ili yule mtu wale vitu vimekuja watakuwa na uwezo kukumbana na hiyo hali. Hawana uwezo kukumbana na mwili wako na kinga mwili. Kwa sasa nini kitokea sasa? Kama Wakristo tuna majua mawili. Mama zako sawa? Basi siku ile kile kule nyuma. Haleluya. Tuna majua mangapi? Mawili. Kuna hili ambalo natoka huku nazama huko, na kuna jua lingine ambalo liko ndani yetu.
My father, my father, you are born to preach revelation.
Ndio maana wakisema hivi vitamini D wewe ya kwako sio mpaka jua la nje tu. Angalia mbele ndeka toki na mbele. Ah, sorry. Haleluya. Una mashaka unachokiongea?
No, daddy.
Wewe nikusaidie. Na kama hawa wadudu hawataki joto, kwa nikija hapa niseme taa vizuri wanakufa wenyewe. Oh? Si ndio? Ah, sasa usifanye usiwashe hata kwa nini. Piga mimi. Unanisikia? Sasa kama vitamin D wanatoka juani, maana yake nini? Nini kitokee? Jua liwepo.
My father.
Tupo sawa? Sasa vitamin D ina uwezo nini wa kupambana na virus. Maana yake ili vitamin D zilizolewa kwa wingi, nini kifanyike? Kama nini kifanyike? Jua lipo la kutosha?
Na kutosha.
Tupo sawa eh? Jua lipo la kutosha. Na kama jua lipo la kutosha, nimesema sisi tunajua yote mawili. Tunajua haya ambayo tunatumia watu wote duniani, na tunajua lingine ambalo liko ndani ya mtu.
Bring it on.
Majua mawili wakati mmoja. Kuna kisa kimoja kusoma Biblia, wakati Yesu yuko mlimani, yuko na Petro, yuko na Yakobo, yuko na Yohana. Maandiko yanasema Musa na Eliya wakamtokea, mjumbe wa maji na mjumbe wa fire.
My father, my father, you are born.
Wakamtokea kwenye sura ya 24 Mathayo arobaini na kitu. Utakuta habari. Na wakati huo pia, wakati Musa yuko mlimani, kuna wanafunzi hao waliobaki tisa, waliobaki wanafunzi tisa, 9, 8, 9 waliobaki, wakaletewa mtu mmoja aliyekuwa na pepo, na pepo hilo lilikuwa linambwaa kijana huyu kwenye maji na kwenye moto. Na kumbuka wakati huo pia Yesu yuko mlimani, ametokana na mjumbe wa moto na mjumbe wa maji. Na huyu alioletwa kwao walishindwa kumponya wale vijana.
Bring it on.
Walishindwa kumsaidia kijana. Yule pepo alikuwa na nguvu. Kwa nini watu mtoa? Walikuwa hawana upako wa maji wala hawana upako wa moto. Ndio maana ili ishu ikamilike, ili uweze kupika chakula kwa fresh, lazima uwe na maji na moto uwepo.